Si ndio jameni? Nyinyi watu wa Malava, my friends, mimi niko na deni yenu. Nyinyi ni watu wazuri sana, mimi nawapenda jameni. Asanteni sana kwa kutuchaguliwa mbunge David Ndakwa. Mimi nasema jameni, asanteni sana. Mimi ndio party leader wa chama ya UDA na mumenipatia mbunge wa hapa Kakamega wa kwanza. Mimi nasema asante sana. Mimi vile vile nataka niseme haikutosha, mumenipatia tena MCA Kakamega. Mimi nasema asante sana, nasema orio muno, Nyasaye amulinde, Mungu awabariki jameni, nawapenda. Ni kweli ama si kweli? Na kwa sababu nyinyi ni watu wangwana, hata mimi nitarejesha na ungwana, si ndio? Hii maji hii, si mnajua nilikuwa hapa mwaka hiyo ingine kwa mambo hii ya maji, si wengine walisema haitafanyika. Leo hii maji imefika 80%. Mwezi wa tisa mwaka huu, hii maji mnakunywa kwa manyumba yenu. Hii maji mnakunywa kwa manyumba yenu. Malava hoye! Malava hoye! Tumesema watu 41,000 watakunywa hii maji. Ni mnanielewa? Na pesa ya serikali ya Kenya tunatumia kwa hii mradi wa maji hapa Malava ni shilingi bilioni 2.1. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hii maji mtakunywa, maendeleo ya hapa itasonga mbele. Si nilikuja hapa kuanzisha barabara ile ya kutoka Malava kwenda Samiti, hiyo barabara inaendelea. Ni kweli ama si kweli? Niliwaambia vile vile ile barabara kidogo ilipaki pale Ikoli, hiyo barabara vile vile nimepeleka contractor juzi. Nataka wamalizie hiyo barabara, waunganishie nyinyi na kule Nandi County, dunia ya Malava iweze kusonga mbele. Malava hoye! Sasa nimekutana juzi na mbunge wenu mpya. Huyu mbunge wenu ananiambia mlimtuma. Ni nyinyi mlimtuma, ananihadaa. Mlimtuma ati mumesema mnataka soko kubwa ijengwe hapa Malava. Hiyo soko nijenge? Nimetafuta milioni 200 nikuje nijenge soko ya hapa Malava. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Pia akanirudia akaniambia kuna hospitali imekaa chini sana, akaniambia nitafute pesa niinue hospitali ya Malava. Nimeweka hapo tena milioni 50, hiyo hospitali yenu tuinue ipande juu kidogo. Ni kweli ama si kweli? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Huyu mbunge wenu, lakini wewe Bwana Ndakwa unipeleke polepole, wacha kuniharakisha. Ama namna gani? Ama nyinyi ndio mmemwambia ati aniharakishe? Eh? Nyinyi ndio mmemwambia anikimbize? Maendeleo ipatikane haraka haraka, barabara ijengwe haraka haraka, speed speed. Mimi nilikuwa nafikiri mosmos. Eh? Iende na mbio, iende na mbio. Haya, wacha nitapangana na nyinyi na mbio, tunaelewana? Alafu maneno ya stima, mimi jana nilikuwa hapa kwenu Kakamega. Watu wa Kakamega waliniambia kuna manyumba nyingi haijapatikana na stima. Ni kweli ama si kweli? Ati wananchi wengi bado wanaishi kwa giza, na unajua mahali iko giza, shetani anapenda hapo, anasumbua watu. Kwa hivyo niongeze stima. Nimeongeza pesa ya stima bilioni 2.4, tuweke stima manyumba 36,000 mpya hapa Kakamega. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Sikizeni, mwaka huu 2026 nimesema tuweke manyumba 36,000 mpya Kakamega, nyumba ya stima. Nyinyi mnanielewa?
Kwa sababu tukiweka stima mutafaidika, mutafanya biashara, mutaendesha kilimo, mutawacha kuumizwa na mambo ya smoke ama inaitwa nini ile? Moshi. Moshi inahangaisha kina mama ama namna gani jameni? Tunaelewana? Kwa hivyo niendelee na hiyo kazi. Vile vile nimesema nikiwa hapa Kakamega, wakati tunapanga mambo ya Kenya, lazima tupange mambo ya Kakamega. Kakamega hoye! Ndio sababu hiyo nimekubaliana na gavana wenu, hospitali hiyo hospitali nitakuwa nimemaliza, nita hand over, hamutaenda tena kutafuta matibabu Eldoret na kule kwingine, matibabu mtamalizia hapa Kakamega. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Juzi nilikuja kufanya inspection ya ile airport yenu. Niliwaambia nitawajengea airport mpya. Ile runway ilikuwa imeraruka. Sasa nimeweka hapo milioni 400. Nitaongeza apron, nitaongeza mahali ya passengers. Ndio hii Kakamega iwe airport kama zile zingine za taifa letu la Kenya. Muache kuhangaika barabarani, muruke na ndege, dunia iende sawa sawa. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Vile vile wakati mimi nakuja kujenga soko hapa Malava, pia tunajenga soko ingine 25 hapa Kakamega, kwa sababu nilikubaliana na kina mama ya kwamba hawatafanya kazi mahali kuna jua ama mvua ama matope, mahali hakuna usafi, mahali hakuna maji. Sababu hiyo, hizo soko 25 kutakuwa na storage, kutakuwa na cold room, kutakuwa na ICT hub, kutakuwa na mahali ya mkutano, kutakuwa na mahali ya kufanyia biashara. Wamama hoye! Wamama hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Leo baada ya hii mkutano, ile awamu ya kwanza ya affordable housing, manyumba tunajenga hii Kakamega, tumewapatia pesa bilioni 21 kujenga nyumba ya kwanza 7,500. The first houses mimi naenda kupatiana leo, imekamilika, napatiana funguo kwa wale wanaenda kuishi. Ni mnanielewa? Na hapo hapo wakati mimi na handover funguo ya ile imekamilika, mimi naanzisha nyumba ingine 2,000. Na mimi nataka vijana wa hapa Malava pale kwa affordable housing iko na nafasi ya ajira. Tunatafuta engineer, tunatafuta plumber, tunataka mason, tunataka carpenter, tunataka electrician, mtu ya mkono, mama wa kupiga nini. Muko tayari ama muko tayari? Wewe Malava, nyinyi mnanielewa? Malava, nyinyi mnanielewa? Pale iko na nafasi ya kazi, kila mtu ajitume. Unajua maisha na dunia ni ya kujituma, ama namna gani? Kwani wewe unafikiri ukikaa kwako kazi itakutafuta kwako? Si lazima ujitume. Hata mimi mnaniona niko hapa, kama ningezubaa, si mimi najituma, hata mimi niko hapa. Sasa mimi rais najituma na wewe, si hata wewe ujitume? Ama namna gani bwana? Tunaelewana? Tuko pamoja? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Ndio sababu hiyo mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Kakamega na watu wa Malava, tumekubaliana tunabadilisha taifa letu la Kenya. Saa hizi kule bunge tumepitisha National Infrastructure Fund, pesa ya kwanza bilioni 100 kutoka ile IPO ya Kenya Pipeline tunaweka kwa hiyo National Infrastructure Fund. Baadaye miezi miwili tutaweka pesa ingine kutoka kule kwa Safaricom shilingi bilioni 240 ndio tuweze kupanga vile tutapata maji, vile tutatengeneza barabara, vile tutahakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, vile tutakuwa na stima ya kutosha. Kenya isonge mbele, ile safari ya Singapore iweze kuja hapa karibu. Kakamega hoye!
Mnasema tuendelee namna hiyo? Tupange mambo ya Kenya. Walimu ambao tumeajiri kwa sababu ya watoto wenu, mimi nimesema hatutaki hata mtoto mmoja taifa letu la Kenya akose nafasi ya kusoma. Ndio sababu hiyo tumeajiri walimu 100,000, 100,000 teachers in the last 3 years. Tumejenga madarasa 23,000 in the last 3 years, kwa sababu tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma, kwa sababu elimu ndio inaleta usawa kati ya watoto ya matajiri na watoto wa maskini. Elimu ndio inawafanya wawe sawa. Tunaelewana Kakamega? Mnasema tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Na nyinyi msikuwe na wasiwasi. Wale watu wa ukabila, wale wa chuki, wale wa madharau, wale wa kiburi mingi, wale wa sarakasi, wale wa vitimbi, hawa ni waachie mimi, mimi nitadeal na wao. Nyinyi mnanielewa? Hawa mniwaachie, kwa sababu wale jana wamesema ya kwamba hawana ajenda, ati mambo ya elimu hawajui, ati mambo ya kilimo hawana mpango, ati mambo ya kupanga ajira ya hawa vijana hawatambui, ati wako na ajenda moja, ati ajenda yao moja ni William Ruto. Sasa mimi nimemwambia mimi niko tayari. I am ready for you guys. Si wanasema ati ajenda yao ni mimi? Hawa watu msihusike na hawa, hawa mniwachie. Hata sihitaji msaada yenu. Hawa nitamalizana na wao mapema na asubuhi. Ama namna gani bwana? Nyinyi mshughulike na mambo ya kilimo. Nyinyi mshughulike na mambo ya biashara. Mshughulike na kusomesha watoto wenu. Hawa matapeli mniwaachie. Nitawatandika asubuhi na mapema. Sijui kama tunaelewana my friend. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa ati kuna hata mwingine. Ati amekuwa hii siasa miaka 50. Amekuwa wizara zote. Amekuwa mpaka naibu wa rais. Hakuna hata kitu kimoja amefai kufanya. Hana track record hata ya kitu kimoja amefanya. Hata barabara ya kwenda kwake mimi saa hii ndio naenda kumpangia nimtengenezee. Huyo mtu ni bure, si bure? Ati ile kazi kubwa amefanya akafaulu, ati ni kuiba shamba ya NYS, akaenda akajenga nyumba yake. Huyo ni mtu bure ama si bure? Bure kabisa. Mtu hana. Anyway, sawa tu, acha nisiharibu wakati yenu. Hao watu ni bure. Watu wa Malava hoye! Watu wa Malava hoye! Niwaulize watu wa Malava, si mimi nilikuwa hapa mwaka uliopita? Si ndio huyu mimi nimerudi? Si Malava hii nimekuwa mara nyingi? Ni kweli ama si kweli? Lakini wale wamekuwa uongozi 40 years, 50 years, hawajawahi, hawajui hata Malava ni wapi. Ati alafu wanataka kuongoza Kenya. Wewe utaongoza Kenya ya nani? Wewe mtu huna track record, huna hesabu, umezunguka kwa wizara zote, umekuwa waziri ya kila kitu, lakini haionekani hata kitu kimoja, darasa moja umejenga, pipe moja ya maji umepeleka mahali fulani, there is not there. Alafu unatuambia sasa umekuwa na akili mingi all of a sudden ati unataka kuongoza Kenya. Si ujaribu kijiji yako kwanza, ama namna gani my friends? Watu wa Malava hoye! Malava hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na maendeleo. Nizidi kujenga barabara, tuunganishe stima, tuweke maji kama hii, tusomeshe watoto wenu, Kenya isonge mbele. Wale wanasema tuendelee na maendeleo, nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee na maendeleo. Bas hapo sasa mi naona mko chonjo mbaya sana, na mimi niko chonjo kuzidi. Sijui kama tunaelewana bwana, tuko pamoja hapa. Niko na Italanyi atu awasalimie. Bwana Gavana, sema jambo.